Wengine 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mahali. Waliporudi wakarudi na furaha kubwa wakisema kwamba E Bwana, hata mapepo yametutii. Lakini furaha ya kweli ni hii, rafiki yangu, naomba usikie. Ndugu yangu, ulishawahi jiuliza majina yako yameandikwa mbinguni? Rafiki yangu we, ulishawahi thibitisha majina yako yameandikwa mbinguni? Watu wakioa na kuolewa, wakipandishwa vyeo, wakifaulu masomo, wanafurahi sana.
Wanafurahi, wanafurahi,
Wakipata watoto, wakijenga nyumba nzuri, wakinunua gari, wanafurahi sana.
wanafurahi, wanafurahi,
Usifurahi kuwa mhubiri mzuri. Je, jina lako limeandikwa mbinguni? Usifurahi kuwa mwimbaji mkubwa, ndio. Je, jina lako limeandikwa mbinguni? Usifurahi kuitwa nabii mkuu. Je, jina lako limeandikwa mbinguni? Unafanya miujiza, ndio. Unaponya wagonjwa, ndio. Je, jina lako limeandikwa mbinguni? Unahudumia yatima, ndio. Unatunza wajane, ndio. Je, jina lako limeandikwa mbinguni? Furaha ya kweli. Hakikisha baba, hakikisha mama, ayo kwenye kitabu cha uzima. Hakikisha kaka, na wewe dada, ayo mbinguni. Hakikisha sasa majina yako yaandikwe mbinguni, mbinguni kwa Baba. Utukufu ni wake Mungu wetu, utukufu ni wake, tusiguse. Utukufu ni wake Mungu wetu, utukufu ni wake, tusiguse. Tukiimba vizuri watu wakabarikiwa, utukufu tusiguse, ni wake. Tukihubiri vizuri watu wakabarikiwa, utukufu tusiguse, ni wake. Mungu akitutumia sisi kufanya miujiza, utukufu tusiguse, ni wake. Mungu akitutumia sisi kuwaponya wagonjwa, utukufu tusiguse, ni wake. Mungu akitutumia sisi kuwafungua waliofungwa, utukufu tusiguse, ni wake. Hakikisha, hakikisha majina yako yameandikwa mbinguni. Hakikisha baba, hakikisha mama, majina yako yameandikwa mbinguni kwa Baba. Hakikisha muimbaji, hakikisha muombaji, na uwe nabii. Hakikisha mwalimu, hakikisha mwinjilisti, hakikisha mchungaji,